Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Unajua ndio maana unakuta watu wanafanya maovu, wale wanatenda maovu ama watu wanafanya kazi ya kama hawa wanafanya hivi, unakuta kuna wale watu wamejitolea fully kusaidia hao, yani kuwa support, kuwa sponsor, waendelee kufanya watu nini, juu ujue wakishika mtu mmoja ama waende wachukue huyo jamaa waende na yeye, huyo jamaa wanaenda kupata mamilioni ya pesa kwa huyo jamaa.
They are going to do.
So kutoa kitu kama 215,000 hiyo sio kitu kwao, unaona? Hata ukisema 500 hiyo ni kitu wanatoa haraka haraka. Huyu jamaa anaenda, huyu jamaa, hiyo ndio kitu inanisumbua kabisa kabisa kabisa. Nikiona mwana mwenzangu akilia vile huyu jamaa alikuwa analia, mnaniacha hivyo, mnaniacha hapa tena na nimekuwa nini sawa, Sijui hata mtafanya aje mister.
Inauma, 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 inauma. Inauma sana, inauma. Si rahisi.
Mimi nikiona mwanamke analia sichukuangi serious kwa sababu wao ni watu yani anaisalia anytime kitu kidogo asikie uko na mwanamke mwingine analia, Hujakula chakula yake analia. But ukiona mwanaume imefika mahali mwanaume analia na tumeenda kumuona na amesikia, ameambiwa juu daktari amemuuliza. Na sana sana huyu daktari ni mtu mzuri sana. Ukiona amefanya hivyo vile amefanya, hao watu wangeenda na hiyo pesa wameenda hapo, angewahi nini, angepewa hata 50,000 alafu release huyo jamaa bila kutuambia, lakini ameenda akatuambia. Na kwanza akatuambia in the right time, tukiwa in fact tulikuwa pamoja.
Si rahisi mkubwa.
So sijui ni wakina nani tuko nao hapa, but ile kitu mimi ningesema, ile kitu bado inanifanya ni nini yangu ikuje chini kabisa, vile huyo jamaa amelia. Ako sawa, amekuja, kuna wa magaidi wamemkujia juu ya pesa. Hata nimesikia aibu sana, nimesikia aibu sana kama hatuwezi pata pesa ya kulipia kutoa huyo jamaa hapo, na kuna wale ambayo wako ready na pesa. So tutaruhusu huyu jamaa aende hivyo ama tutafanya?
Tuwezi kubali, tuwezi kubali.
Tutaruhusu huyu jamaa aende?
Tuwezi tukakubali, tuwezi tukakubali.
Maneno inaendelea kuwa ngumu kila siku, inaendelea kuwa ngumu. Kama kuna hata muda anaweza tupea deni, atupee deni tulipange polepole. Kama kuna mtu anaweza piga simu aseme wacha ikue hivi na hivi na hivi na hivi, to make hiyo agreement tuende to sign hiyo kitu, tunaweza enda saa hii, hakuna haja tuende tukalale. Unaona? Tuende to make that agreement na hiyo pesa turudishe hiyo pesa hapa nini.
Hata kama mtu anaweza jitolea. Najua kama ile logbook ya gari yangu nilikuwa nipeane, lakini by bad grace, haja niite bad grace, itakuwa bado iko haiwezi ikachukuliwa
Na unakuta kitu kama hii
because ni photocopy, ile origin iko bank. Bado unajua kuna karuni nalipanga pole pole. We. Mimi hata nataka, unaona hii birthday yangu ilikuwa hii birthday. Mimi nataka niipeleke nyumbani kwetu kwa Zozo birthday.
Peleke nyuma
Niende niulize kwani mama yangu kuna kitu alibakisha hapa inanisumbuanga. Kwani na mkubwa utanipeleka?
birthday, birthday, wewe ni mwanamke unafanya birthday. Wanaume hawakuzaliwa,
Maybe kuna hiyo ni kitu ilinikujia kwa ndoto.
wanaume hawakuzaliwa.
Na maybe hiyo kitu itakuja nje. Hiyo lazima.
And I have to record na nitaita familia yote niwaulize, watu wangu, kwani kuna shida?
Haina shida. Tutaenda, but sasa nikuulize swali. Kitu kama hii ndio unaweza kuta mtu anakuambia ufanye nini?
Juu hii ni shida hii, si rahisi.
Wakikwambia utafute daktari, hii daktari inakuanga ni mganga ama daktari ni. Unajua hadi nini siku hizi wanajiita waganga nini, waganga wanajiita daktari.
Hizo ni wakati unapatanga hata Yesu wakati alitemptiwa, zinaitangwa temptation. Uache kuona Mungu kama atatenda hilo jambo, uanze kuona daktari.
So wanaona kama God is a failure.
Mimi mtu wa kuniambia nitafute daktari, huyo ni mtu hata anafaa, I think hafai kukuwa fan wangu, anafaa kuwa adui yangu, sababu huyo ni mtu ambaye anataka ufall into temptation. Kama huyo daktari ni mkweli, nasikianga ati sijui pigia daktari, kwani yeye haoni niko na shida aende aniletee babangu? Na kama nitamwendea kwa hiyo channel, si mimi nitamwendea? Hata kama ni hiyo cha ati ita daktari, ita mitume. Mimi ni mtu wa Mungu bana. Na hiyo kitu hata mimi nasemanga kama wewe unataka kunichukia nicho, hata ukiunsubscribe juu ya kusema mimi si mtu wa mtume ama daktari, unsubscribe. God will give me those people who believe in Jesus and who believe in God. Mimi kwanza nikiona mtu hata ananiambia ita daktari, huwaga na block hapo hapo. That's not my friend. Anataka ni fall into temptation. Anataka ni fall into temptation. Na mimi mtu mwenye atakuja kuniambia tafuta daktari, I'm going to block you na nitakutoa hata nimekuwa nikiwatoa pia live.
There is a time,
Wewe si fan wangu.
kuna time mfano wako mmoja amewahi nipigia simu. Hata ni Mjaluo, ananiambia ati niende Dandora, niende na sijui na 250 ama niende na nini, nikiwa nimeziweka 50 50 250, daktari ataniombea sijui na nini na nini.
250. Ati daktari atakuja sijui.
Nimwambia aende ambie mama yake aende huko atafute hizo 50 50 aende apeleke huko. Unaona? So ile kitu iko senior.
Hata watu wanakuliwa pesa alafu wanakuja kukwambia nianga sijui nilitumia mtu fulani pesa, sijui nikafanya nini, tena nilikuwa nanga sijui nataka niende job anga sijui Australia. Yaani kama wewe unaniambia mambo ya daktari,
Lakini we maliza hii kitu, we maliza hii kitu, usaidia watu, alafu achane na hii kazi wewe.
hiyo kitu inafanyanga hata kuna siku nilikuwa nataka kugonga screen nikiona live.
So ugonge screen inaongea.
Yes, kwa sababu ya hasira. Yaani badala Mungu mtu akwambie chukua Bible soma verse fulani, anakwambia ita. Kwani hawa watu ni nini shida yao inakuanga? Si mtu kama yeye ni daktari, wacha afanye mambo yake na huko. Usiniletee
Daktari waligraduate wanajiita, yani waganga waligraduate wanajiita daktari.
eti daktari.
Wanagraduate bila mtihani. Ati wanarudisha ndoa, mapenzi, kitu imepotea.
Mapenzi. Watu wanaenda wanachukua namba zenye zinakuanga zimekuwa posted kwa stima. Daktari mkali. Sijui daktari anga unaonanga hao wanaitangwa madaktari nani? Kia maneno mingi yenye hainisaidii mimi. Mimi niambie niite Mungu Bwana. Kama ni kunichukia nichukie, hata Mungu atanipenda tu. Kwa sababu hakuna haja upendwe na mtu anafanya uanguke into temptation. What is that?
Senior, wacha nikuulize swali moja.
Na huyo daktari anakujaga kama amejifunika. Huyo ni mtu wa Mungu, huyo anakuja kama amejifunika, ati sijui nakuja ati.
Usiku kwanza utaenda kwake usiku.
Unaonaga wanamanga, unajua hata si wangu venye tunaendaga. Naona mtu amefunika kichwa. Mtu ambaye ni mtu mkweli, mbona anajifunika?
Kuna mtu anauliza hapa ati Charles ako wapi? Hmm?
Mtu anasema ni mimi nasemaga kama ni kuni. Mimi nasemaga if you know that we ni mtu wa njia mbaya, and subscribe to my channel. Hapa hakuna space yako. Wewe ni wewe, hata unafanya maybe nipitie hizi shida. Eh? Sio watu hata wanaweza enda hata wafanye upate wacha nikwambie one thing na nimekuja ku notice. Nitanyamaza, acha niongee. Ni nini? Mtu anakwambia unyamaze kati unaongea point.
Ama ndio huyo mganga.
Sikiza nikwambie, si hao ndio waganga. Kwani nadhani ni wao? Yaani wacha nikwambie, unajua mafans they need to trust in God.
Eh.
The only God. Unajua sisi ile kitu inafanyanga tusianguke into temptation ni kujua pahali penye Mungu ametutoa. Yeah?
Hui.
Unacheza kutolewa pale, unaendesha nduthi pale. Unakuja unapata 2.1 are watching you.
Is that a joke? Sio ni Mungu aliona kijana ambaye yako pale anaota jua pale ananyeshewa pale. Akaamua. Najua mimi mkubwa nilikuwa nanyeshewa sana. Pata ndio maana nakwambiaga hii kazi nitaacha nikikufa. Nasikianga ni kama hapa ndo Mungu alikuwa amesema nifike. Na sitawahi acha mimi hata nipitie magani.
Hii kazi hautaacha.
Hii sitaacha mpaka nikufe. Ile siku Mungu atanitoa dunia, hapo ndo nitaachia. Na nikienda mbinguni kama nitapata King David bado wanachiti na Uria wife, bado nitawasanitize.
Wewe unajua ulikuwa umebakisha 5 minutes. Sio urea, urea nilikwambia hiyo kitu sio urea. Urea ni fertilizer.
Nimesema Uria ama alikuwa anaitwa nani?
Urea.
Ya Uria. Unajua unaitamka na Kikuyu. Bado nitawasanitize because you have to expose those things that God, bad things. Yes.
Ndio maana nakwambia Mungu bado anakupenda. Ulikuwa umebakisha ngapi? 5 minutes.
Mtu anakuambia sijui ati sijui. Mungu amenitoa pale kwa msitu. Nilikuwa tu naamuka, naomba Mungu tu, nilikuwa nafanya tu hivi, kama Catholic guy. Nafanya tu hivyo, najua Mungu atakuja. Mungu alikuja mpaka sikukaa hospitali. Nilikaa almost one week, nikakuwa sawa. Kuna wengine walikuwa hata wanauliza kwani huyu mtu ambaye ametoka kwa maji, mbona sijui anakaa sawa? Kwa sababu hao ni wale wana believe hiyo mambo.
Ni sawa senior.
Hata unaweza pata, acha niongee.
Senior, senior. Senior najua.
Unajua umeniambia nikiongea, hata unaniambia acha niongee. Wacha hata mimi niongee.
Najua, najua, najua.
Wacha, let me tell you. Hata hao madaktari wanaweza tuleteanga shida kwa senior.
Unajua
Juu wanajua senior maybe anafikisha 2.1 watching, walete mashida ndio niwaite wakuja waonekane. Niuze watu wangu into other beliefs. What is that mean? Mungu anipige kiboko bana. Mungu ngikona ningĩthiĩ gwĩka ũguo.
Okay.
Very bad. Very bad. Mtu anakuambia ati ingia live, changisha pesa uite daktari. Ngai witũ ndarĩhagia. Our God will never ask for any payment. Mimi mafans, unajua ni poa kusema ikutoke. Ndaigua thikũ ici mwanasema ongea ikutoke. Lazima tuongee. Hiyo zi. Mimi hiyo sitaki. Sitaki. Mimi ni yule mtu mwenye huwa na believe the government will never fail.
Huyu mtu anasema ulete Charles.
Nasema nilete Charles.
Eh,
Sio ni gaidi.
unaweza mwambia aje?
Mtu anakuambia ulete Charles hapa. Na naona tuko studio. Anataka nini? Nataka tuanze kusikia hoi hoi.
Hai. At least kukuja hapa imefanya nipunguze stress kidogo. Lakini leo ulikuwa umekuja, lakini hizi makokeni ulikuwa umepewa, ndio maana unaenda kuvuruga madaktari kwa hosi.
Mkubwa. Mkubwa, let me tell you the truth.
Hmm?
Hakuna kitu inaumanga mtu kama kuwekelewa kitu. Unaona kuwekelewa? When someone is making a point, then unaiassume.
Hmm.
Never do that.
Hmm.
My brother, I'm making a point. My number is in public. Mimi naendanga kuchukua simu. Hata wanafanya ni ignore those fans that are real my fans. Mtu anakuambia, "Hey senior, hey, kuna daktari nimeona, muite atakusaidia. Ataleta babako akiwa amebeba." Sawa.
Wacha hasira. Hey,
Naumanga. Malaika si yuko kiroro. Mimi naongea kitu ya ukweli.
nani anasema?
Nimeona malaika anasema niko kiroro. Mimi si yuko kiroro, niko sawa.
Kiroho ni nini?
Niko sawa sana.
Eh?
So my people, we need to support Mr. Charles. Ni vile na umango unapata unaumia roho. Ukiona mtu anakwambia uache ku believe our God, uanze kurukaruka. Hapana, mimi ni mtu wa Mungu bana. Na sionage mtu ananiambia ita Pastor Joshua. Mtu anakwambiaga ita daktari. Hapana. Mimi ni mtu wa Mungu.
Mimi nikuulize, unaona kama kuna tumaini hiyo jamaa tunaweza mchukua kesho ama lini?
Acha tuone.
Oh my God. Hapa kuna tumaini kweli, mister?
Hmm?
Kuna tumaini? Kuna tumaini kweli? Sioni kama kuna tumaini.
So unasema tumeshindwa, huyo jamaa aende tu na hao watu, sio?
Tumefika 21. Najua tutapata tu.
I don't think.
Tumefika 21K.
Si eti sina nini, sina inaitwa aje? Mtu anasemanga aje? Niko na courage but sidhani kama huyo jamaa watamchukua tu. Hao watu wako ni 200 and 2213.
And 13.
Hiyo ni upendo wanafanya hivi.
Hii ni kweli.
Usione, usifikirie hao watu hawana kazi.
Hii si kawaida. Yeah.
Usifikirie hao watu wote hawana kazi. Wako na kazi ya kufanya. Hata hizo pesa wanatuma hapo, wako na kazi za kufanya na hizo pesa. Na bado wanafanya nini?
Lakini nakwambia mkubwa, kama kuna kitu inafanya mtu alewe ni cocaine. Cocaine inafanya mtu alewe. Mimi hata nilikuwa nimechukia Champe, nimempenda. Kama hivyo ndo wanapitia.
Unapenda Champe?
Yaani nimemuaccept, nimeelewa, sikupenda kwake. Hata mimi niliona hapo nikienda 2 days takuja na panga nikukate kichwa. Sikupenda kwao, my brother. No. Sikupenda kwao.
He, ama bado umelewa?
In fact, we should love those boys, man.
Ama bado umelewa ama iliisha?
No, I'm talking the reality. Hiyo si kitu rahisi, my brother. Those people wanapasa a lot. Unaekwa cocaine mpaka macho. Sahii angalia meno yangu. Ilienda. Sina meno. Tabia watoto wangu ni nimenunua meno ya 4,000, hata si ni ile ya kutoa. Hii kazi inaumanga.
Hey,
Nimeishi kuchukia watu, kumbe si kupenda kwao meno. Yaani we,
sijui niongee lugha gani na hawa watu. Ndio.
Yaani meno sina. Sasa hiyo nitakuwa wananiibia king'uru mwana ena king'ethe. But I'm sorry for judging Mr. Njagi wrongly, for judging Champe wrongly. Mungu nisamehe, sikupenda kwangu, sikuwa najua. Mimi niliona. My heart is bleeding. My heart is bleeding. Mpaka inafika pahali I'm shedding tears. Why? I'm shedding tears, man.
Hawa watu,
Nimekuwa nikitusi Champe manze.
watu wa Mungu, wacha niongee na hawa watu.
Naomba.
Watu wa Mungu, tafadhali, tafadhali, tafadhalini, hata kama ushatuma, tuma tena. Wacha nicheke, kwa sababu hata nikasirike, hata nicheke, hakuna shortcut hapo.
Si rahisi.
Kwani mdomo yako ina bleed?
Yeah, na bleed. Unajua ni kwenye niligongwa.
Watu wa Mungu, tafadhali mimi nawaomba mimi, hata kama umetuma, tuma tena.
Acha nichukue tu maji.
Eh?
Nauma. Inauma.
Tuma tu tena, tuma hata mara 20. Eh? Eh? Ndio hata tuende tukaokoe huyu jamaa. Najua nacheka hivyo kwa sababu sitaki kufikiria ile kitu ambayo ilikuwa imepita pale nyuma. Eh? Juu ukiona mwanaume analia, anawauliza kwani mnaniacha tena? Na mmesikia nimekujiwa na watu ambaye siwajui. It is not a joke. It is not a joke. Tunaweza kuwa tumeongea na maneno imeisha. Na huyu jamaa ni kazi yake, mmeona kazi yake amefanya. Si eti mtu amjui. Ni mtu mnajua na kazi yake mnajua. Sina niletee maji hapa. Ni kazi yake mnajua. Tusaidieni huyu jamaa. Familia yake si eti ni wale watu ambao wanajiweza. Juu mimi nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu. Mimi mwenyewe nimepigwa. Sitaki kutangaza kila kitu. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume, sitaki kutangaza kila kitu ati kama mtoto amepigwa na kuja anasema daddy nimepigwa. I don't want to do that. Mimi nawaomba. Nawaomba kabisa. Ile kitu iko hata kama ni one bob, tuma one bob mara 1000, hiyo itakuwa itasaidia. Huyu jamaa tutaenda kumchukua. Si eti mtu ukituma thao huwezi tuma tena. Tuma tena. Na hivyo ndio mimi nasema mimi mwenyewe ndio nimekuja. Wacha nitoe hata hii. Ndio mjue tuko serious. Juu inanipea nini hapa bure. Hizi boots zimekuwa mzito, nimepigwa nazo hizi. Unaona hizi? Ukiona mwanaume anachomoka mbio, leo ndio nimeenda mbio. Ni vile mjarekodiwa. Mimi nimewahi ona kifo na macho. Unaona? Na si mara ya kwanza ama ya pili. Ni kitu na mimi sijui nitafanya namna gani. Ukiona nimechomoka ujue.
We.
Ukiona nimechomoka my friend ujue haiko vizuri. Tunapigwa na tunanyamaza tu, hatutaki kuongea kila kitu. Tusaidieni huyu jamaa. Kama kuna yule mtu anaweza toa mkopo hiyo, mimi mwenyewe nitalipa, mimi nitakuja ni sign hiyo kitu. Kuna mwingine ananiambia hapa
Director, nisaidie na charger.
I have sent 2K. Tuma tena. Kwa nini unachoka? Usichoke. Mungu amekubariki, bariki tena mtu mwingine ambaye ako kwa shida. Si eti hiyo pesa anaenda kutafuta nayo malaya pale nje, ama hiyo pesa anaenda kutajirika nayo. No. We are saving life.
Yeah, we are saving life.